Ukijicheki ni mnyama kwenye ulimwengu wa roho. Yaani ukikaa mipango yako unafika Marekani hauna hata passport. Chezea wewe watu waliokoka. Haleluya. Yaani ukikaa kwenye kiti unajihesabia, yes, mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu nitaenda pale Zambia nitavuka, tena Kongo nitavuka. Unajiona bonge la dude. Lakini unapoamka, kwa sababu kuna watu ambao hawataki wewe uende mbali. Haleluya. Wakina Balaki na Balaamu wamejenga madhabahu yao, leo tutayavunja kwa jina la Yesu. Lazima uone viwango vingine. Nasema mawazo yako yafanikiwe kwa jina la Yesu. Mipango yako ifanikiwe kwa jina la Yesu. Ramani ya maisha yako ifanikiwe kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Halo? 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 Sema Farao na jeshi lake. Sema tena, sema Farao na jeshi lake ambao litaki mimi nirejee kwenye nchi ya asali na maziwa, leo hii litapigwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu niende haraka. Pointi ya kwanza ya wewe ambayo itakusaidia kurejea katika ukuu, kurejea katika mafanikio. Pointi ya kwanza, nguvu ya kujitathmini mwenyewe. Semeni, nguvu ya kujitathmini mwenyewe. Semeni, kujitathmini, kujichunguza mwenyewe. Kwa nini? Semeni, napanga mambo yaendi. Semeni, kwa nini mtaji ule ule nimemkopea mwenzangu amefanikiwa, mimi sijafanikiwa? Semeni, kwa nini? Semeni, Tanzania ni ile ile. Semeni, wenzangu anainuka, mimi si inuki. Kwa nini? Soko ni lile lile, mwenzangu na wateja, mimi sina wateja. Nguvu ya kujitathmini itakufanya wewe, Mungu atakupa mawazo, atakupa nguvu ya kurejea katika nafasi, ya kurejea katika ukuu. Sema, sema, hebu jifikirie, hebu niangalie, hebu jifikirie, hebu jifikirie. Tanzania ni hii, anga ni hili, ikinyesha mvua wote tunanyeshewa, jua likiwaka wote tunawakiwa. Kwa nini wenzetu wanafanikiwa, sisi hatufanikiwi? Hujaweza kunielewa? Wewe ni msomi form 4 nzima, hata kama umepata 4 lakini sio umefika 4. Kupata 4 ina maana kusema umefeli, ile ni ishara kusema umefika form 4. Hivyo ni nzuri. Unajua mtu aliyetekwa anakuwa na visingizio. Mtu aliyetekwa anakuwa na visingizio. Labda mimi ningesoma ningeinuka sana. Labda mimi ningesoma ningekuwa mwalimu. Labda mimi ningesoma. Elimu haina mwisho, nenda memkwa. Hivyo na uzuri. Unapoanza kujitathmini, kwa nini wenzangu ambao hawajasoma wamefanikiwa na wale ambao hawajasoma wameinuka, kwa nini mimi? Ujue kuna nguvu inayokufyonza. Hatufanikiwi kwa sababu ya elimu. Hatufanikiwi kwa sababu umezaliwa kwenye ukoo wenye elimu. Tunafanikiwa kwa sababu tunamwabudu amefanikiwa zaidi. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka. Una vizuri? Jitathmini mwenyewe. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 11:28, Wakorintho wa pili 13:5. Jichunguze mwenyewe, mwambie jichunguze mwenyewe. Sema na aliyesema, kwa nini ufanikiwi? Kwa nini wewe uinuki? Peperusha mkono wako. Maombi ni haya haya ya kuona na kuombea. Kwa nini wewe? Jichunguze. Kwa nini mimi? Mwambie jamaa, jichunguze mwenyewe, kwa nini ufanikiwi? Hebu mwambie, mkaze tu uso, mwambie kwa nini ufanikiwi? Je, unamwabudu Mungu kweli? Je, unamtegemea Mungu kweli? Alafu na mwisho muulize, je, unatoa fungu la kumi kweli? Mbona hapo kwa sauti ndogo hapo? Maanake imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati, yeye ni Mungu atupaye.
Sasa wewe jifanye kama moko, utamokoka siku moja tu. Subiri. Onye nzuri. Pointi ya pili, nyenye haraka haraka. Pointi ya pili. Uwe na nguvu ya shukrani mbele za Mungu siku na mchana. Hata unapoyaona mabaya, mshukuru Mungu. Hata unapopita kwenye kipindi kigumu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Semeni, sikiliza, haumshukuru Mungu kwa ajili, kwa mfano umepita kwenye jaribu. Semeni, kwa mfano umepita kwenye jaribu la ndoa, unamshukuru Mungu kwa sababu ya uzima. Ungekuwa marehemu, ungegombania ndoa. Hivyo ni nzuri. Kwa hiyo unaanza kumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru hata kama napita kwenye jaribu la ndoa la mume wangu kuoa wanawake wengi, lakini nakushukuru kwa uzima huu. Semeni, nakushukuru kwa afya hii, nakushukuru. Vile unavyomshukuru Mungu kwa hicho, ndivyo Mungu ataleta nguvu ya kukurejesha katika umiliki wa hicho ambacho unatamani umiliki. Sema nguvu ya shukrani itakufanya wewe urudi, Mungu akurejeshe mahali unavyomshukuru Mungu. Mungu nakushukuru. Mungu nakushukuru. Mungu nakushukuru. Mungu nakushukuru. Hata kama umeniumba nimekuwa mfupi kama mbilikimu, lakini nakushukuru kwa pumzi hii. Sipumui mashine. Mungu nakushukuru. Ipo siku utakuja utakuwa umekuwa mrefu kama mimi. Mungu ana miujiza. Uliona? Watu wengi hawana nguvu ya shukrani. Sema, ukisoma Luka 17, 17 mpaka 19 utakuta hapo Yesu aliwaponya wale watu, ni mmoja tu alikuja kurudisha shukrani. Yesu akasema wengine wako wapi? Sawa, unaumwa, lakini mshukuru Mungu hata kwa pumzi. Mwambie Mungu asante, umenipa na pumzi. Mungu asante. Tena itoshe, unatuma kwa watumishi wako wanaomba. Semeni, wananiombea. Mungu asante. Sasa wewe ni mtu wa kunungunika, yani mimi, yani mimi, yani mimi, yani mimi. Na bwana nife hapo. Acha kutupiga miti wewe. Semeni, acha kutupiga miti. Unavyomshukuru Mungu kwa yale ambayo unayaona na yale ambayo unatamani, ambaye adui amekuibia, Mungu atayarudisha kwako, itakuwa miliki yako. Shukrani ni jambo la muhimu kwenye maisha yako. Siku moja ukitaka mume wako aokoke, akikupiga makofi usinungunike. Nisikilize. Nisikilize ngodia, nisikilize vizuri. Yale kitoka kwa pa pa pa, usinungunike, piga magoti. Mungu nashukuru, umenipa na mwanaume ananifanya niwaze kumbe anapigwa vibaya. Mungu nashukuru. Mungu nashukuru kwa mwanaume huyu. Mungu nashukuru. Ipo siku mume wako ashanapiga kofi ameganda mwenyewe, atasema twende kanisani huko. Kwa sababu nini? Unajua kumshukuru Mungu. Yaani yeye ukimpiga tu kwa sababu amefundishwa maombi, unapotoka nakwambia wewe Mungu ni mume wa jana, hata nikutokee utabaki kuwa mume wa jana. Sasa maombi ya shukrani, amesema katika Zaburi ya 100 mstari wa 4, tuingie nyumbani kwake kwa moyo wa kushukuru. Kwa hiyo ndio unavyoshukuru yale ambayo yameliwa na parare, Mungu atayarejesha mwenyewe. Wewe endelea kumshukuru Mungu kwa hicho na shukrani, acha kunung'unika. Sema amen. Hakuna mwanadamu yoyote hajawahi pitia majaribu, hajawahi pitia changamoto. Kila siku zinakuja ili Mungu tuendelee kumshukuru kila siku. Mungu amekupa na mtoto anayekusumbua, mshukuru Mungu. Tena nenda mbele za Mungu, inua Biblia, Mungu nakushukuru umenipa Mwajuma, hata kama ananitukana lakini umenipa. Ni mzuri. Vile unavyomshukuru Mungu, Mungu ataweza